Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, Lord Eyez ameshawahi kusema kwamba nalizima taa, nazizima taa alafu naliwasha jiji. Of course jijini pamechangamka sana ama town pamechangamka sana kwa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi. Diamond Platnumz, Sallam SK wamerusha madongo ya wazi wazi kwenda kwa hii ni Clouds kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kufanyika kwenye tamasha la Tigo Fiesta, zungumzia uhuru wa burudani kama ambavyo ilikuwa grand finali ambayo imefanyika kwenye uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam. Of course watu kibao waliweza kupata nafasi ama time ya kuweza ku show love, lakini pia kuweza ku cheki kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye show nzima kuanzia muda ambao walikuwa wameanza mpaka baadaye sana. Sasa imekuwaje ama hizi diss na vitu vingi ambavyo vinazungumzwa ni kwa sababu gani? Karibu sana join kwenye timu watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi. Simple, click subscribe, then baada ya hapo unaweza kumkaribisha mtu mwingine ama ruksa pia kuweza kushare na mtu mwingine information hizi na ukamwambia oya, hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufahamu what's going on, what's trending kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Well, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Diamond Platnumz ni talk of the town, lakini pia baadhi ya vitu ambavyo anaendelea kuvifanya vinampelekea yeye kuendelea kuzungumziwa ama watu kumzungumza Diamond Platnumz. Yuko na tour yake ambayo anaifanya, anazunguka nchi za Afrika, shows ambazo anazifanya of course iko wazi na amekuwa akiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu pia tumeona ama kile ambacho ama anakifanya kimeonekana kupitia kwenye social media na vitu vingine vizuri ambavyo viko pale. Wiki moja hivi ambayo imepita ama wiki moja na nusu hivi ambayo imepita, Diamond Platnumz alifanya show moja pande za Sierra Leone, ndio ambayo ilianza kuamsha ama iliamsha hisia za mashabiki wengi kwa hapa Bongo. Kuna ambao of course waliamua kuanza kukubali na kusema kwamba Diamond Platnumz anaipeperusha vyema bendera ya muziki wa Bongo Flava to the world ama to the next level na vitu kama hivyo vizuri ambavyo vinaonekana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikiri wazi na kusifia kile ambacho jamaa anakifanya, na wanasema ama iko hivi kwamba kwa sasa hivi ni wakati wa Diamond Platnumz, yani ni wakati wake. Kwa hiyo watu wasubirie, wamwache aweze kufanya vile ambavyo anavifanya kwa sasa hivi, na muda wake utakapokuwa umeisha ama atakapomaliza kufanya vitu vyake, basi ataondoka, alafu atakuja mtu mwingine, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz hawezi kukaa juu ama hawezi kuwa top kwa miaka yote. Kwa hiyo atamaliza muda wake, alafu atakuja mtu mwingine naye atafanya vizuri, naye anatakiwa pia kuja kupewa support ama kuweza kusapotiwa kwa namna moja ama nyingine. Nafikiri stories tuanzie hapo ama nianzie hapo, then baada ya hapo sasa ndo vimeendelea vitu vingi ambavyo sasa hivi naona sasa wameanza kuweka wazi na kupitia kwenye kurasa zao za Instagram wanaandika na hawafichi tena. Na baada ya ile show ambayo jamaa aliifanya Sierra Leone, kuna baadhi ya watu ambao walionekana kutokubali. Jamaa akasema kwamba ata make sure ana deal nao na atawanyoosha kwa watu wote ambao wanajidai kwamba hawataki kuelewa watu ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo alisema hiyo kazi atahakikisha kwamba anaifanya vizuri ama ana deal na hawa watu vizuri kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanaelewa na wanakuwa na respect kwenye hicho ambacho kinaweza kufanyika. Sasa hii imeweza kutengeneza ushindani mkubwa sana ambao umekuwepo kati ya Diamond Platnumz lakini pia na upande ambao sasa hivi Harmonize yupo, azungumzia Clouds FM, ambako Harmonize pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa chini ya lebo ya WCB, lakini baadaye ilibidi aweze kuterminate contract kwa maana ya kuvunja mkataba wake, na sasa hivi ni msanii huru na anafanya kazi chini ya management yake, lakini Toka ameondoka WCB amekuwa akiendelea na vitu vingine, shows ambazo zimekuwa zikifanyika na nini. Kwa hiyo hichi ndo kimefanya nafikiri ama kimeleta pia vitu vyote hivi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Sasa ukipita kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye page za Instagram utakutana na hiki ambacho kinaendelea cha kushindanisha ama kuweza kuweka ushindani kati ya Tigo Fiesta ambayo ilikuwa ni grand final ilifanyika siku ya jana, lakini wanaweka picha ya Wasafi Festival grand final ambayo ilifanyika Dar es Salaam pia kama wiki mbili hivi zilizopita. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea sasa hivi. Kwa hiyo kuna picha hizo mbili ambazo zimewekwa na wanajaribu kuzungumza ama wanajaribu kuweza kuuliza kwa wadau kwamba ni nani ambaye ametisha kwa maana ya kujaza kati ya Tigo Fiesta pamoja na Wasafi Festival. Hizo picha zipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, iko hivyo. Sasa kupitia huko huko kwenye mitandao ya kijamii zimekuwepo diss ama madongo ya chini chini ambayo yameendelea kuandikwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwa familia ama wanafamilia wa WCB. Sallam SK ameandika ama ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameweka video ambayo inaonyesha watu ambao walikuwepo jana kwenye show ya Tigo Fiesta. Then ameandikia caption ambayo naisoma. Ameandika, nilitamani kuhudhuria tamasha la wakongwe wa burudani, ila kutokana na majukumu mengine kuwepo nje ya nchi nilishindwa, ila kupitia mitandao nimejifunza kitu, hongereni. Ndivyo ambavyo ameandika Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akiambatanisha pamoja na video ambayo ilikuwepo ama video ambayo inaonyesha sehemu ya show na vitu vingine ambavyo vilikuwa vikiendelea. Baadhi ya watu wamepita hapo na kucomment, akiwepo Aunty Ezekiel ambaye ameishia kucheka ama kuandika emoji ya kucheka sana, lakini pia Queen Darleen amecomment na yeye ameishia kuandika emoji ya kucheka. Kwa hiyo imeonekana ni kama kejeli hivi ama dongo fulani hivi kwenda kwa Tigo Fiesta ambayo iliweza kufanyika kwenye grand final. Sasa huyo ni Sallam SK kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ndivyo ambavyo ameweza kuandika ama ameandika hicho kitu kuhusiana na show ambayo iliweza kufanyika usiku wa jana, na amesema kwamba alishindwa kwa sababu ambazo ameweza kuzitaja. Sasa Diamond Platnumz Simba mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, nafikiri ndo anaonyesha kabisa wazi amemaliza mchezo. Lakini pia ukipitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Vanny Boy Rayvanny pia, kwa hiyo yani ni chain fulani ambayo iko inaendelea. Rayvanny kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti video ambayo inamuonyesha anafanya show na akaandikia caption ambayo ameandika hivi, ameweka nukta nukta, alafu akaandika ila inabidi uzoee, jaza nafasi iliyo wazi. Alafu Diamond Platnumz amekuja amecomment, anasema nina klipu yako ya Tetema ya mjini Bisau, ila nitakutumia. Alafu kuna neno ameliandika hapo, alafu akamalizia kusema kwamba utatamba sana. Alafu sasa Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika, ameandika hivi: Majukwaa yakijaa yanaletaga mizuka ya show jamani, hasa kamera ikizungushwa kama alivyofanya Lukamba Official hapo. Sasa wewe Ricardo Momo, ya nini kung'ang'ania ndoo ya lita 20 wakati uwezo wako ni kujaza kidumu cha lita 5? Matokeo yake unaanza kupiga video na picha za upande upande. Da, mie sina cha kukusaidia tena, maana booster nilikupa na bei ukashusha, ila naona wananchi wamegoma mwenzangu. Ndivyo ambavyo ameandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na baadhi ya watu pia wamepita hapo na wamecomment, akiwemo Babu Tale ameandika maji.
Haya, Aunty Ezekiel amepita hapo pia amecomment, alafu Mose Iyobo pia amecomment, ameandika kwamba hali hiyo ndo wamelipa, anasema hali hiyo ndo wamelipa, je, wangeingia bure kama jana ingekuwaje? Alafu akaandika hashtag Simba ni baba lao, hashtag WCB for life. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia kwenye social media, of course kinachangamsha, ama naweza kusema kwamba pamechangamka town kulingana na vitu ambavyo vipo sasa hivi vinaendelea. So nikaona pia ni tazame kupitia huko kwenye mitandao ya kijamii niweze kuona what's going on, what's trending. Na Diamond Platnumz of course bado anaendelea na shows ambazo anazifanya nje ya Bongo. What's your comment? Hebu tuzungumze hapa, tupige story na hizi diss ambazo zinaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni nzuri na zinasaidia kuchangamsha game ama pamechangamka town sasa hivi na ushindani ambao unaonekana sasa hivi kati ya pande hizi mbili au vipi? Andika alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi na vitu vingine vizuri ambavyo vipo kwenye trend na kwenye headlines kwa hapa Bongo, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kushare na kuenjoy na kufahamu mengi ambayo yanaendelea.